Kuendelea vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu katika nchi za Magharibi katika mwendelezo wa siasa za chuki na propaganda chafu dhidi ya Uislamu katika nchi za Magharibi, polisi wa Sweden imewatia mbaroni watu 15 kwa kujaribu kuzuia kuvunjiwa heshima Quran tukufu. Salwan Momika, mkazi wa Sweden ambaye katika kipindi cha miezi kadhaa hivi karibuni ameivunjia heshima Quran mara kadhaa akitekeleza vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na Uislamu. Mara hii kafiri huyo akiwa katika kitongoji cha Varnhemstorget chenye wakazi wengi Waislamu ameivunjia heshima Quran tukufu. Hata hivyo, hatua yake hiyo ilikabiliwa na malalamiko na upinzani wa wakazi wengi wa eneo hilo, ambapo zaidi ya watu 100 walimrushia mawe na chupa za maji. Baada ya kushadidi malalamiko hayo, polisi wa Sweden iliingilia kati na kumuunga mkono Momika sambamba na kuwatia mbaroni zaidi ya waandamanaji 15. Katika miezi ya hivi karibuni, nchi za Sweden na Denmark zikitumia kisingizio cha madai yao ya uhuru wa kujieleza, zimetoa vibali vya kuvunjiwa heshima Quran tukufu kwa watu wenye misimamo mikali. Na kwa hakika vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na kuvunjiwa heshima Quran tukufu vimekuwa vikiendelea kufanyika katika mataifa hayo mawili kwa baraka kamili uungaji mkono wa serikali za mataifa hayo yaliyoko katika bara la Ulaya. Vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu vinaendelea kushuhudiwa katika mataifa ya Magharibi katika hali ambayo nchi hizo daima zimekuwa zikitoa madai ya uhuru wa kujieleza. Ukweli wa mambo ni kuwa madola ya Magharibi yamekuwa yakipuuza kwa makusudi tofauti isiyopo baina ya uhuru wa kujieleza na kutusi au kuvunjia heshima matukufu ya dini. Madola ya Magharibi yamekuwa yakitoa vibali hitajika kwa ajili ya kuchoma moto Quran na wakati huo huo kumuunga mkono mtu aliyevunjia heshima Quran kwa kisingizio cha uhuru wa kusema au uhuru wa kutoa maoni, katika hali ambayo inawashambulia, kuwapiga au hata kuwatia mbaroni watu wanaolalamikia vitendo hivi. Je, uhuru upo tu katika kuvunjia heshima matukufu ya dini, lakini watu ambao dini yao inavunjiwa heshima hawana uhuru wa kulalamika na kupinga hilo katika fremu ya kutoa maoni? Ukweli wa mambo ni kuwa tukitupia jicho vigezo vya kindumakuwili vya madola magharibi zikiwemo Sweden na Denmark kuhusiana na uhuru wa kutoa maoni, tunaona kuwa msamiati wa uhuru wa kutoa maoni hubeba maana pale tu unapohoji na kuvunjia heshima jambo ambalo ndio mtazamo wa Magharibi, kama vile chuki dhidi ya Uislamu na kuvunjia heshima matukufu ya Waislamu. Lakini mambo ni kinyume kabisa kuhusiana na masuala mengine kama ngano ya Holocaust na kadhalika. Tobias Billström, waziri wa mashauri ya kigeni wa Sweden, hivi karibuni alikiri kwamba kufanya mambo dhidi ya Uislamu ni jambo la kutisha na kusema kuwa Stockholm inataka kuimarisha uhusiano na nchi za Kiislamu. Vilevile alidai kuwa nchi hiyo inapinga vikali kitendo chochote cha chuki dhidi ya Uislamu na kuvunjia heshima Quran au kitabu chochote kitakatifu, na kitendo hicho kuhesabia kuwa udhalilishaji na kuvunjia heshima. Licha ya masikitiko hayo yaliyotolewa na baadhi ya viongozi wa Sweden, lakini serikali ya nchi hiyo inadai kuwa kwa mujibu wa sheria maalum za kulinda uhuru wa kujieleza haiwezi kuzuia kitendo hiki. Chuki dhidi ya Uislamu na mfano wake wa wazi wa kuchoma moto Quran tukufu katika nchi za Ulaya sambamba na sera nyinginezo kama vile kufungua kesi za kubambikiza dhidi ya Waislamu, kutusi au kudhalilisha matukufu ya Kiislamu, propaganda chafu dhidi ya Uislamu na Waislamu pamoja na ubaguzi wa aina mbalimbali dhidi yao na hata kutishia kupokonywa uraia ni mambo ambayo kivitendo yamepelekea Waislamu wawe chini ya mashinikizo maradufu ya kisiasa na kijamii, jambo ambalo ni kinyume kabisa na madai ya uhuru yaliyopigiwa upatu katika nchi za Magharibi. Farhan, naibu usemaji wa Umoja wa Mataifa, sanjari na kuashiria kwamba kitendo cha kuvunjiwa heshima Quran tukufu ni kibaya kisichokubalika na cha utovu wa adabu dhidi ya Waislamu, amesisitiza umuhimu wa kulindwa uhuru na kusema kama haki ya kimsingi ya mwanadamu na kubainisha kwamba kuvunjia heshima vitabu vitakatifu, maeneo ya ibada na nembo za kidini ni jambo ambalo halikubaliki kabisa. Undumakuwili wa madola ya Magharibi. Undumakuwili wa madola ya Magharibi haukomei tu katika suala hili. Mfano mwingine wa wazi ni vita vya Ukraine na Russia, ambapo wanatoa maoni na mitazamo kuhusu vita hivyo, Ambavyo ni kinyume na utaratibu wa madola ya magharibi. Wanakabiliwa na mashinikizo ya kila upande na wakati mwingine wanafuatiliwa na hata kushtakiwa. Vilevile nikwambie, ushuhuda wa Al Jazeera umesema Sweden imekuwa nchi ya chuki na ubaguzi dhidi ya wageni na Waislamu. Sweden ambayo imekuwa ikijulikana kama mfano wa ustahamilivu tangu miaka 1970 imebadilika sana katika miongo michache iliyopita na kuwa nchi ya ubaguzi wa rangi, kuongezeka kwa vitendo vya chuki dhidi ya wageni na wahamiaji na kushamiri harakati zenye msimamo mikali na mrenga wa kulia. Kipindi kilichorushwa hewani na televisheni ya Al Jazeera ya Qatar kimefichua ushuhuda wa aina yake unaoonyesha kwamba wahamiaji Waislamu na Waafrika wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kibaguzi vilivyopangwa na maafisa wa polisi na kuwabagua watu wao waziwazi kwamba maslahi ya wazungu. Ripoti ya Al Jazeera imesema idadi kubwa ya wahamiaji wanaoogopa kuonekana kwenye vyombo vya habari na kuzungumzia mateso ya dhulma wanayokubaliana nayo nchini Sweden kwa hofu ya kulipizwa kisasi kutoka kwa harakati za kibaguzi zinazohubiri kuwa watu wenye rangi nyeupe, wazungu, ni bora zaidi kuliko wanadamu wengine. Haya yanajiri wakati Umoja wa Mataifa umesema kuwa Stockholm inalazimika kuongeza juhudi za kukabiliana na ubaguzi wa kimfumo na kujikita kwenye mikakati na kurejesha uaminifu kati ya polisi na jamii za walio wachache nchini humo. Ripoti ya uchunguzi wa Al Jazeera iliyopewa anwani Kisa Kinaendelea inafichua kuwa wahamiaji wanaishi kwenye vitongoji vya nje ya miji ya Sweden na wamejirundika katika maeneo yaliyotengwa na yasiyovutia, sambamba na kuteseka kwa ubaguzi wa rangi unaotokana na muonekano wa rangi ya ngozi zao. Imesema serikali ya Stockholm inapuuza malalamiko yao ya mara kwa mara na polisi hawatekelezi jukumu waliopewa ya kuchunguza uhalifu wa mauaji yanayofanywa dhidi ya wahamiaji na jamii za walio wachache na kuwajibisha wahusika. Itakumbukwa kuwa katika miezi ya hivi karibuni watu wenye misimamo mikali wamekuwa wakihujumu matukufu wa Waislamu nchini Sweden, ikiwa ni pamoja na kuchoma moto Quran tukufu katika maeneo ya umma na mbele ya misikiti kwa usimamizi wa himaya ya vyombo vya usalama vya nchi hiyo. Shukran kwa Paris Today na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.